Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika sahatul Masjidi Nabawi. Hapa ndio msikiti aliyoujenga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufika Madina kutoka Maka. Alishukia katika kijiji kinaitwa Quba, kilomita 4 kutoka hapa tulipo. Quba ndipo palipojengwa msikiti wa kwanza wa Waislamu ambao umetajwa katika Suratu Tauba, la taqum fihi abadan la masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, siku tano katika riwaya sahihi. Akaondoka kutoka Quba akaja huku. Kufika hapa, hapa ndipo ngamia wake alipokaa na akapokelewa na mwenyeji wake Abu Ayyub al-Ansari, sahaba Khalid ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhu, na hapa akaanza kujenga msikiti. Kufika hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapokelewa na mwenyeji wake Khalid ibn Zaid. Kitu cha kwanza alichoanza, alijenga msikiti wake Almasjid an-Nabawi, ambao tumeambiwa kwamba as-salatu fi hadha almasjid bi alfi sala. Sisi hapa wana Zamzam Center tukiongozwa na Sheikh Abbas Bantulaki, sasa hivi tunaelekea kwenda kusali sala ya sunna katika ukumbi ambao unaitwa Ar-Rawda Al-Musharrafa. Lakini hapa tulipo tunaona Al-Qubbatul Khadra. Ile Qubbatul Khadra chini yake ndo kuna kabri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama utalishusha lile kubba moja kwa moja litazifunika zile kaburi tatu: kaburi ya kwanza ya Bwana Mtume, ya pili ya Khalifa Abu Bakr as-Siddiq, ya tatu ya Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anil jami. Na hapo ndipo palipokuwa na zile hujurat. Sababu Mtume alipojenga msikiti wake makasi yake ikawa 50 by 50. Kitu cha pili kilichofuatia alijenga nyumba za wake zake, akajenga hujurat pembeni mwa msikiti wake. Kwa hiyo ulikuwa ukifungua pazia kutoka katika nyumba yake unaingia msikitini, na nyumba yake ndio hii hapa usawa kwenye Qubbatul Khadra, kwa sababu Mtume alikufa akazikwa katika nyumba ya Bibi Aisha, katika chumba cha Bibi Aisha nyumbani kwake. Kwa utakuta kwamba tutaingia msikitini, tunaingia nyumbani kwake. Ndio maana nasema ma baina baiti wa mimbari au qabri wa mimbari rawda min riyadhi aljanna. Hapo ndipo ambapo inshallah tutafika, tutasali rakaa mbili na tutasali katika Rawdatul Musharrafa. Ile raudha maana yake ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Ulama wanasema kama ukisali pale umesali peponi, katika viwanja vya pepo.